Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, taban kwanza tunashukuru kwa mada nzuri ambayo ametuletea shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishk. Allah mtukufu amjaze kila la kheri.
Amin.
Faida nyingi sana tumepata ndani yake, na kwa kweli tukiambiwa tuongeze kitu itakuwa ni shida kwetu. Lakini ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu kwenye kitabu chake alipotueleza sisi binadamu, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakusema Allah mtukufu inna akramakum inda Allahi dhukurukum, wanaume wenu, wala kusema inathukum, wanawake wenu, la, atqakum. Na katika mezani ya uchamungu wote ni sawa, mwanamme na mwanamke wote ni sawa katika mezani ya uchamungu. Waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha wa huwa mu'min, ni sawa wote. Kwa hivyo aliyeumbwa mwanamke ana khasaisi zake, walaysa dhakaru kal untha, na aliyeumbwa mwanamme ana khasaisi zake, na kila mmoja mukallafun fi dairati istitaatihi, kila mmoja amelazimishwa kisheria katika mipaka ya uwezo wake aliojaliwa na Allah mtukufu. Yanayomuhusu mwanamke akitekeleza kwa mujibu wa sheria Allah mtukufu, ana thawabu ndani yake. Vile kukaa mwanamke kwamba hasali katika siku zake anapomfikia anatekeleza anafuata maamrisho ya Allah mtukufu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuthab, anapata thawabu ndani yake kwa sababu anatekeleza ibada. Ni ibada ile anatekeleza kwa sababu anafuata maamrisho. Kwa hivyo kwanza wazazi tumuombe Allah mtukufu atujalie kizazi chema, kizazi cha kheri na baraka. Ni sawa ikiwa ni wanaume au wanawake, ni amana Allah mtukufu amekupa katika mikono yako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Na ikiwa ni mwanamke ni amana katika mkono wako, ikiwa ni mwanamume pia ni amana katika mkono wako, utaulizwa siku ya Kiyama. Hili la kwanza ndugu zangu Waislamu. La pili, Allah mtukufu kwenye kitabu chake akianza tu kutuhusia, ukija katika Ayatul Wisaya katika surati Al-An'am, Allah mtukufu, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. La kwanza, alla tushriku bihi shay'a. La pili, wa bil walidaini ihsana, wafanyia wema wazazi wawili, mwanamme na mwanamke. Katika sura Luqman Allah mtukufu anatutajia vile vile kuhusiana na wazazi wawili, wasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mtu kuhusu wazazi wake wawili. Na katika sura Al-Ahqaf vile vile ihsana imeongezeka mbele yake, imeongeza Allah mtukufu baada ya kutaja wazazi wawili. Nani alitajwa? Baba au mama? Katajwa mama. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, hamalatu ummuhu kurhan wada'athu kurha.
Yote ni tanbihi kwa Muislamu kwamba haki ya mama ni kubwa zaidi. Ni tanbihi kila mmoja sisi hapa. Yupo ambaye kaja duniani bila mama? Yupo? Hakuna hata mmoja, ikiwa mwanamume kwa mwanamke. Kakumbushwa kwamba mama huyu. Na katika sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja alimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati au suhbati, nani mwenye haki zaidi ya urafiki wangu ewe mjumbe wa Allah? Alimwambia abuk, ambia ummuk, ambia thumma man ummuk, thumma man ummuk, thalatha marat, mara tatu. Ya nne thumma abuka. Yote hii ni kuonyesha jinsi gani Uislamu ulivyomwenzi mwanamke na jinsi gani Uislamu ulivyomfanyia uadilifu mwanamke. Wanataka usawa mwanamme na mwanamke. Uislamu umekuja na uadilifu kwa mwanamke na uadilifu kwa mwanamme. Kila mmoja ana mahusisho yake aliyohusishwa katika sheria. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu sote, ikiwa ni wanaume au wanawake, tuheshimu sheria Allah mtukufu ili tuweze kuhifadhika hapa duniani na kunufaika hapa duniani na kuweza kupata maridhio ya Allah mtukufu hapa duniani na kesho akhera. Atujalie Allah mtukufu kuwa miongoni mwa hao, na mtanisamehe ndugu yenu dhaifu. Namshukuru shekhe wetu, barakallahu fikum, jazakumullahu khaira, wa sallallahu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.